Life imechange now, na huu mchezo hauhitaji hasira, tutakuweka bench down. And this my time, the talk of the town, JOH MAKER na trend now. Na cock it, na shoot my haters, kill them, prr, bow.
Sifa za Jogoo si unazijua?
Na unyamwezi fulani hivi au vipi? Yaani nishatembea na hao mastaa, lakini sikuwaga nawaza kwamba inabidi tutembee nao, jishuti, pige mapicha, ufanyaje.
Kwenye wale big six ya Bongo Movie wale umepita na wangapi?
Ni hao ma A-list stars ambao wapo kwenye industry ya entertainment. Labda tu mlikuwa mjashtuka, ila kajikomentisha sana. Yaani mimi binafsi sikumbuki kama kuna sehemu yoyote ambayo nimewahi kugombana na Stamina, iwe physically au wherever. Hakuwa anani manage, hakuwa anawekeza kwenye mziki wangu.
Yo, ni aje? Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox na leo niko na mkali Jogoo. Sifa za Jogoo si unazijua? Of course ni mtemi, ndo father, akitaka chake, yani hata akimuelewa pisi ni anafukuzia, anaweka na chimba zake. Hizo zote ni sifa za Jogoo, lakini tuko na Jogoo JOH MAKER leo Ayo TV kwenye exclusive interview. Ana project yake mpya ameachia hivi karibuni, lakini pia ni mtu fulani ana mengi ya kutujibia yale ambayo ninajua wewe unatamani kuyasikia. Nikukaribisha kwa ajili ya kufahamu na kusikia kutoka kwake. Ni aje?
Kama kawa inakuwaje?
Unyama.
Unyama ni mwingi sana mwana.
Karibu Ayo TV.
Bless sana, nashukuru kwa hapa.
JOH MAKER.
Yeah man.
Kwanza tuanzie kwenye hii project ya Jogoo. Umerudi na Jogoo. Jogoo ni nani, ameimbwa nini na kwa nini ametumika Jogoo kwa ajili ya kutafsiri kile ambacho ulikuwa unakitaka?
Kwanza kabisa project nimefanya na Estukizi, the best producer. Ukiachana na hiyo, ukisikiliza ngoma ya Jogoo mle ndani, sijaimba, unaweza ukakuta sijataja neno Jogoo au vipi bana, lakini ukisikiliza ndani yake kuna mistari mingi sana ambayo mingine ni ya kufundisha, mingine ya kufanya ujiamini, mingine ni ya kufanya uweze kuwa na ule ukakamavu wa kusema kwamba ukiingia kwenye haso zako usimame nazo mpaka ufikie pale ambapo malengo yako unataka uyafikie. Ukisikiliza ngoma ya Jogoo, it's like a wake up call au vipi? Wote tunajua kwamba Jogoo ni kiumbe ambacho kinaamka asubuhi sana, kinawika asubuhi sana, kina kualert kwamba kumekucha au vipi? Ukiplay ngoma yangu ya Jogoo ukaisikiliza kwenye mistari yake, lazima ikuamshe, inakuamsha kihisia kwenye kupambana, inakuamsha kihisia kwenye kutafuta. So it's like a ngoma ambayo ni wake up call kwa mtu yoyote ambaye anapambana, anataka abadilishe maisha yake.
Okay, so hajaimba Jogoo ndani kwamba Jogoo, okay.
Yes. Jogoo mle ndani sijamtaja, lakini nimeweka title as a wake up call ambayo ukisikiliza kuna mistari mingi ambayo inahusu vitu vingi. That's why nataka watu wakasikilize ngoma, wakaangalie ngoma ili waweze kujua ndani yake nimeongelea vitu vingi sana ambavyo wengi watajifunza.
Toka umeachia feedback imekaaje?
Feedback iko vizuri, iko vizuri kuanzia kwenye media. Kuna sehemu zingine ambazo hata mimi sijapeleka ngoma, nimekuwa nikipokea simu, nikipokea emails kwamba wanahitaji ngoma. So demand ni kubwa kwa mashabiki, demand ni kubwa kwa media support na appreciate sana. So ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba walikuwa wananidai. Naweza nikawa nilikuwa na deni kubwa sana kwenye Bongo Flava industry kwa sababu mimi ni mtu ambaye mara nyingi nilikuwa nikitoa kazi na kosa ile consistency. Naweza nikatoa leo nikapotea almost miezi 7, 8, nakuja natoa tena napotea, lakini this time around sijaja tena kwa kupotea, nimekuja kwa kuendelea kufanya kila siku na nimeifanyia kazi changamoto yangu ya kukosa consistency. This time around nitakuwa na consistency kwenye kazi.
Okay, na kabla hujatoa Jogoo, ngoma ya mwisho ulitoa ilikuwa muda gani umepita?
Okay, miezi kama 8 iliyopita niliachia EP yangu, Madubwana EP, ambayo ilikuwa ina ngoma 7 ndani yake. Ni EP ambayo nilifanya media tour, ilifanya vizuri, ilikuwa ina official video 2 ambazo zinapatikana kwenye channel yangu YouTube. Ukisearch JOH MAKER pale utaangalia video zake. Ukiachana na hiyo, kwenye kampeni ya Sensa pia niliachia ngoma ya Sensa kwa ajili ya kusupport serikali ya Mama Samia. So since Sensa ilivyoisha pale sikuachia project. Nilikuwa katika kujitafuta, unajua unajitafuta katika, unajua industry sasa hivi imekuwa biashara zaidi, mambo ya digital yameingia mengi. Sisi mi kipindi naanza 2012 nyuma ilikuwa hamna hayo mambo, hata YouTube imeanza kuja kulipa nini 2015. So unaweza ukajua kwamba this time around biashara au unaweza nikasema music industry kwa ujumla imekuwa, inabidi mtu ujipange. So kimya changu kidogo ilikuwa katika kujitafuta, katika kuangalia namna gani nitawekeza kwenye muziki wangu ili niweze kufikia malengo ambayo mimi nayataka, au vile vile naweza kufanyaje ngoma kali ili mashabiki zangu wakiweza kuzisikia vile vile wa enjoy na wakatike kiu ambayo wanahitaji kukatika kutoka kwangu.
Okay.
Sababu za JOH MAKER kutokuwepo kwenye tuzo za TMA ilikuwa ni ipi?
Kama nilivyosema mwanzo, that's why nilikuwa na ukimya. Unajua na hata hizi process za kujisajili, let's say BASATA, COSOTA, etc. Mimi nilikuwa sijazifanya hapo mwanzo. Kwa ukimya wangu wote nilikuwa nataka nikave sehemu zote hizo. Pamoja hata kwenye masuala ya tuzo pia nilikuwa sijaachia project, kwa sababu tuzo za mwaka huu zilikuwa zinashirikisha ngoma za mwaka jana. Kwa mimi mwaka jana nilikuwa sijaachia zile project ambazo nilikuwa naamini kabisa naweza nikaziwasilisha kwenye tuzo au vipi bana, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, uwekezaji na vitu vyote vilikuwa havijafanyika. So this time around naamini kwenye tuzo zinazokuja lazima ushiriki wangu utakuwepo.
Okay. Nani yuko nyuma yako? Nani ambaye anasupport au kusimamia kile ambacho unafanya?
Mimi movement zangu nafanya mwenyewe. Mi kama mimi, unajua ukisikiliza JOH MAKER unasikia MKMB, Mji Kasoro Maji Blue, naongelea Moro Town. Mimi nimetokea Moro Town, nimekuja ku hustle movement zangu za music Dar es Salaam au vipi bana. Nafanya mwenyewe. Kama unavyojua, ujue ukitokea mkoani ukifika Dar kidogo inabidi utengeneze base ya watu, connection na kila kitu. Kwa hivyo vitu vyote vina take time. Lakini ukiangalia mi mwenyewe, kuna mtu mwingine anaweza kauliza kwamba mbona huyu kitambo sana na nini na nini. Lakini hivi vitu vyote vinahitaji muda, vinahitaji ujuane na watu, especially kwa sisi ambao tumetoka mbali kidogo. Ukifika inabidi tu, sio talent, inabidi uwe na connection na watu na kila kitu. Kwa hiyo kiujumla vinaweza vikawa vinachangia ku take time kwa hizi process.
Na toka 2012 kuna kitu gani unahisi umekibakiza ili kuendelea kuwa top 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 top, na hata kwenye upande wa kila kitu, fedha, michongo mingine, kazi zako kufika mbali ambapo kule ulikuwa una wish?
Ndio. Unajua industry kama nilivyosema imekuwa, vitu vinahitaji kuwekezwa au vipi? Ili kufikia malengo tunahitaji tufanye vitu vingi, ngoma kali. Mimi unajua kitu ambacho nilikuwa na miss kama nilivyosema mwanzo ni consistency. Nachoshukuru Mungu ni kwamba mara nyingi mapokezi ya ngoma zangu yamekuwa ni mazuri. Nikitoa ngoma, kuanzia comment kwa mashabiki, kwa watu ambao wanafuatilia mziki, mapokezi yamekuwa ni mazuri. Kwa hiyo ukiangalia na yale mapokezi kutokana na uzuri wake, mimi nilichokuwa na miss ni kuendelea kuwapa mashabiki kazi back to back ili mradi yale matokeo mazuri yazalishe ukubwa wa JOH MAKER. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kina miss, lakini mimi naamini tukienda back to back na project, hivyo vitu vyote since 2012 tutakuja kuvi overcome hapo mbele.
Kutoa EP na kukosa hit inakuumiza?
Mi haiwezi kaniumiza kwa sababu binadamu unapanga na Mungu naye anapanga, au vipi? Wote tunaamini katika Mungu, tunafanya kazi, tuna malengo ya kufika somewhere au ngoma zetu zifike somewhere, lakini matokeo, kuna kitu wanasema ku control expectation. Mi huwa na control expectation kwamba nategemea nitapata kikubwa, lakini hata kikitokea kidogo sikati tamaa na kaza mwendo ili mradi nifike pale napotaka kufika.
Super Nyota ilikupa nguvu kubwa ambayo unashindwa sasa hivi kumaintain ama kuirudisha, ama ndo ile ile tu consistency itakuwa ni changamoto?
Hapana, mimi Super Nyota ameniintroduce kwenye game rasmi kwa sababu mimi ndo wale maformer winner Super Nyota ilivyoanza 2012. Baada ya hapo tukazunguka na shows za Fiesta mikoani, tukaperform etc. Lakini mi baada ya pale nilirudi chuo kusoma au vipi bana? Nilienda kusoma since 2013 mpaka 2015. Alafu vile vile nilikuwa mkoani, nilikuwa nafanya ngoma lakini nilikuwa sina wakati wa kuzipush zile ngoma, kufanya media tour kwenye zile ngoma. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba ngoma zilikuwa hazifiki sehemu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sizipush kuzifikisha sehemu, na si kwamba nilikuwa nafanya kusudi, ni kwa sababu nilikuwa niko shule napambania na kitabu. Lakini this time around tushamalizana na shule, tuko kwenye mziki rasmi, tunafanya back to back kama nilivyosema. So project zitakuja nyingi na naamini kabisa deni ambalo linadaiwa na mashabiki zangu nitalilipa.
Okay, chuo ulisomea nini?
Mimi nilisoma IT certificate, nikasoma Record Archives Management, nilisoma Sokoine University of Agriculture Morogoro.
Unajiona kuja kuajiriwa kwenye ulichosomea?
Hapana, mimi sijawaza sana kwenye huo upande wa kuajiriwa. Napenda sana kujiajiri, na dream ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, kwa sababu hata sasa hivi nimeinvest kwenye ofisi yangu na duka langu la nguo naitwa The Famous. Wanakuja watu wengi sana, hata A-list ya wasanii wanakuja kushop kwenye duka langu. So Support nayoipata ndo support ambayo inanifanya na mimi niwe motivated kwenda kufanya zaidi ili mradi kutimiza ndoto yangu kwenye upande wa biashara. So naweza nikasema elimu ilinifanya tu mimi niwe na wigo mpana wa kufikiria vitu ninavyotaka kuvifikia na kutimiza malengo yangu.
Famous liko sehemu gani?
The Famous lipo Dar es Salaam, Kijitonyama, near Police Mabatini. Ukifika pale, yani bango kubwa utakutana nalo The Famous, na contact zake zipo. Ukicheck kwenye page yangu Instagram nimeitagi pale The Famous. Utaangalia na watu ambao wamewahi kuja kushop pale, artist kibao, watu wa kawaida regulars kibao. So kikubwa ni kwamba naomba support ya wengi kwenye upande wangu huo na upande wangu wa music pia.
Unatamani kuingiza brand ya nguo zako mwenyewe binafsi au ni kitu hujawahi kufikiria?
Hayo ndo malengo, kwa sababu The Famous ka The Famous niko kwenye process vile vile za kusajili jina la The Famous. Afu ukiachana hilo, malengo ni kutengeneza brand ya mavazi ya The Famous, brand ya vitu vingi ambavyo vinazaliwa kutokana na neno The Famous. Kwa hiyo malengo ni makubwa, kama nilivyosema, malengo yote hayawezi kutimia pasipo investment, pasipo kushirikiana na watu wengine, kwa sababu mimi mwenyewe niko wazi wakati wowote. Anytime ambaye mtu anatokea labda anahitaji tufanye kazi kwenye chochote ambacho mimi nakifanya, au tujadiliane kuhusu namna gani tunaweza kukuza, kwa sababu mimi naamini miongoni mwa watu wenye mawazo sana, mawazo kwenye kutengeneza vitu chanya katika utafutaji. Kwa hiyo nikikutana na mtu ambaye maybe anaweza akainvest, tunaweza tukaongea kitu ambacho tukatengeneza kitu kikubwa zaidi.
Safi. Hujawaza hiyo Famous JMO vipi?
Jmo mimi siamini kama anatumia The Famous as a brand, lakini naamini alikuwa na ngoma inaitwa Famous. Yeah, kwa hiyo siamini kama yeye anatumia kama brand. Alafu ni vitu viwili ambavyo vinatofautiana. Kitendo cha kuweka the ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Sawa. Kuna kitu ambacho unaamini kwamba mashabiki wako unatamani wasikie kuhusiana na wewe ambacho huenda hawajakisikia au hawakifahamu.
Kikubwa tu ni kwamba ni kuhusu music. Mi naamini ni miongoni mwa wanamuziki wenye talent kubwa sana, lakini sijawahi kupata nafasi ya kuionyesha talent yangu, but mpaka hapo unaniona naongea, naamini ndo nafasi nimepata. So this time around naamini, naomba tu support kwa mashabiki, naomba wanipe wigo mpana kwenye kunisikia na kunitazama ili waweze kujua nimebarikiwa vitu gani kwa ajili ya kuwaburudisha.
Unaweza ukawapa kidogo kionjo cha ngoma yetu mpya hii hapa ya Jogoo.
Life may change now, na huu mchezo hauhitaji hasira, tutakuweka bench down. And this my time, the talk of the town, JOH MAKER na trend now. Na cock it, na shoot my haters, kill them, prr, bow, prr, bow. Can you feel that?
Vijana ambao wanafanya sasa hivi kitu ambacho wenyewe mlikianzia 2012 na mkakifanya kwa ukubwa, unaonaje kuna mapengo wanashindwa kuyaziba ama vipi?
Mi naweza nikasema industry ilikuwa ina vijana wengi wanafanya vizuri, wanajitokeza, wanafanya vizuri, tunaona ngoma kali zinatoka. Lakini nachoweza kusema naweza ikawa kwenye industry kuna kitu kimoja kilikuwa kinakosekana, au labda kwenye A-list ya wasanii kuna msanii mmoja alikuwa anakosekana, ni JOH MAKER tu. So I think this is my time to show kwamba there is a place pale juu mimi natakiwa niwepo, ndio ninapoelekea.
Nice. Na kwenye ukuaza huko huko kukaa kwenye ile A-list, hujafikiria kupata sister du fulani hivi atoke kiwanda cha filamu labda Bongo Movie, au ambao unahisi huyu tukienda mjini tunaenda vizuri, jina langu litazidi kupepea kama ambavyo wengine wanaamini au wengine wamekuwa wakifanya?
Unajua sasa hivi tu ndo watu wamekuwa wakidate na hao mastar, let's say labda wanakuwa wanaonyesha, wanaposti, au wewe wanaifikiria labda ni nyanja ya kukuza brand zao, lakini mimi naweza nikasema yani nilishapita huko. Yani nishatembea na hao mastar, lakini sikuwaga nawaza kwamba inabidi utembee nao, jishuti, pige mapicha, ufanyaje ndo utembee na ile chaki, lakini tushatembea nao sana. Alafu hata hapo unaweza kukuta wengine wanaona, wanajua kabisa yule nilishatembea naye, lakini utafanyaje sasa?
Alikuwa nani kwenye filamu au kwenye nini?
Ni hao ma A-list stars ambao wapo kwenye industry ya entertainment.
Yaani kwa maana kwenye filamu sana sana. Au hata kwenye Bongo Flava.
Kwa sababu nishapita pita sana huko. Unajua mimi miongoni mwa kitu ambacho sometimes kinanibeba nina unyamwezi fulani hivi, au vipi?
Afu vile vile sio unyamwezi, nina umakini fulani. Kwa hiyo mtu akikutana na mimi akisikiliza hata vitu ambavyo nakuwa naviongea ni rahisi kuwaka na mimi. Sasa ukiwaka na mimi ndio inakuwa tumepita. Ila sasa ni mtu fulani wa kimya kimya, sio lazima tufanye matangazo. Kwa hiyo kwenye industry ya music, kwenye bongo movie shapita pita sana, so haina haja ya kuwataja majina.
Karibu wote.
Sio wote, kwa sababu itakuwa sasa kama fagio la chuma kwamba nimefagia kila sehemu, lakini kwa wale ambao nilibahatika na wao walibahatika.
Kwenye wale big six ya Bongo Movie wale umepita na wangapi?
Anaweza kawa mmoja, mwingine anaweza kawa alikuwa mshikaji.
Na penzi lilikuwa hot kabisa. Unajua ile big six iko na kina nani?
Yeah.
Kuna Wema, Kajala, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Wolper na Lulu Michael.
Yaani yupo mmoja hapo, yeye anajijua.
Kweli?
Yaani hata hapo ulipotaja yeye kama ananiangalia anakuwa anajua yani ni mimi hapa. Lakini sasa atafanyaje?
Kwani ni kipi kilikwamisha akijawa mahusiano, akijawa penzi?
Ilikuwa penzi, lakini kama nilivyosema mwanzo, mimi nilikuwa sijajua kama muda ambao tunakuwa kwenye faragha zetu natakiwa niwashe sana simu yangu. Mimi nilikuwa najua kwamba tupo tu kwenye mahusiano kama nilivyokuwa na mahusiano yangu mengine. Mimi sio mtu wa kupiga piga sana picha, kujisnap sana.
Comment hata Instagram, mambo ya kuandikia.
Comments zilikuwa zinatokea mbona sana.
Ila tukusanuka tu.
Labda tu mlikuwa mjashtuka, ila kajikomentisha sana, posti posti nini.
Mpaka sasa hivi tukizitafuta zipo.
Amna, ujue mimi nilifikia hatua wakati nataka nianze upya kutoa project zangu, nilifuta posti zangu zote au vipi? Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu unaweza usikutane navyo.
Okay.
Ila kama nilivyosema kwamba yeye mwenyewe anajua.
Kwamba mlitoka na nini?
But right now we good, hatutoki tena. Yuko na mahusiano yake mengine. Mimi naheshimu sana mahusiano yake, namheshimu yeye na yeye ananiheshimu mpaka sasa hivi. We do communicate sometimes. Life goes on.
Of course natamani tumjue ni nani, japo umeficha ficha, ila hamkuwa na malengo na mahusiano, ndio ilitokea tu mkawa hivyo basi. Kuna ile mambo ya ndoa, watoto, kuishi pamoja.
And tulikuwa na malengo makubwa tu. Unajua malengo yanatengenezwa kwenye maongezi. Mnapokuwa wapenzi mmekaa hivi, mna vitu vingi mnaviongea, mna plans au vipi bana. Lakini at the end of the day mimi naweza nikasema kama nilikuwa blind hivi wakati vitu vyote vinatokea. Yaani mimi kwangu ilikuwa kama normal situation tu. Sawa na mdate star sijui, lakini mimi nilikuwa nachukulia tu kawaida, na mdate mtu kawaida tu. Yaani sikuwa nawaza mambo yake ya ustar, wala sikuwa nataka tuongelee mambo hayo au vipi. Lakini when it comes to plans sijui future zilikuwepo, lakini inaweza ikawa kwamba unajua mimi nimetoka maisha ya chini sana, Nipo kwenye kujitafuta au vipi. Sometimes unaweza ukawa na mtu ambaye hajui wewe unajitafuta katika ukubwa wa namna gani. Unaweza ukawa na mtu ambaye anakupicture labda kama ex wake, labda kwa sababu alikuwa labda kijana kama wewe, au unavyovaa anaweza akakuchukulia labda huyu blazameni au vipi. But we do have goals, tena big goals, tuna big dreams. That's why tunafanya kazi kila siku. Ila malengo unaweza kukuta hayatimii ukiwa una date na mtu ambaye haelewi ndoto zako. Au unaweza kukuta anaelewa ndoto zako ila hajui ukubwa wa the way wewe unavyoota ndoto yako. Unajua sometimes kuna mtu bwana vile anaweza kaja asiamini ukubwa wa ndoto yako kwa sababu tu hauna uwekezaji. Yaani ukawa unaongea mimi nataka niwe somewhere, niwe na vitu fulani, ni own vitu fulani, maybe niwe na company yenye wafanyakazi hivi na hivi hivi. Mtu akakuangalia akaona huyu kama amechanganyikiwa. Lakini sio kuchanganyikiwa kwamba tunakuwa tuna dream ambazo ni valid, lakini the thing is hatujapata tu mtu wa kuinvest kwenye ndoto zetu, kwenye mawazo yetu, au sometimes hujapata mtu wa kukaa naye akusikilize wewe unawaza nini. Sasa unakuta mara nyingi tunaongea na hao wapenzi wetu ndani, alafu mpenzi wako akiwa anakuangalia katika jicho fulani kama Maybe haujitambui kidogo, inakuwa inakata vibe. Kwa hiyo inavyokuwa inakata vibe, wewe unatengeneza wigo wa kumshirikisha kwenye kila kitu. Kuna vitu vingine unakuwa umshirikishi, unafanya mambo yako mengine. Pale ndo ambapo anakuona labda unazingua au miayusho. Hasa ukiongelea au kama A-list, unaweza kuta yes amepambana hadi amefika pale, anaamini katika zile njia alizopambana yeye, na wewe ndio unatakiwa upambane zile zile. Wakati ndoto huwa zinatofautiana na njia za mafanikio pia zinatofautiana, na njia za kupambana kufikia mafanikio pia zinatofautiana. Kwa hiyo sometimes inabidi tu ukutane na mtu ambaye chemistry zinaendana, malengo na hivyo vitu vyote havikutimia kwa sababu kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunapishana.
Big message, message kubwa sana. Anyway, utakuja kudate star tena?
Unajua kumdate huwezi ukajua atakuwa star kumdate au atakuwa sio star. Wanasemaga yani mapenzi unapokutana na mtu tu ile ndo hapo hapo unajua labda huyu nimempenda. Kuna some feelings tu, kuna mshtuko fulani utakuwa nao. Kwa hiyo ikitokea umetokea kwa star kinyamwezi tu, ikitokea umetokea kwa mtu wa kawaida fresh, alafu umri unaenda kidogo. Kwa hiyo inabidi tukutane na mtu tufanye maisha, vitu vingine viendelee.
Sasa hivi status inasemaje ya kwako? Single ama kwenye relationship?
Mimi hapa katikati nilipiga piga matukio, nikapigwa pigwa matukio. Kwa sasa hivi kidogo nimetulia, niko single.
Okay. Hiyo kwenye kupiga piga matukio na maana ulikuwa una dem zaidi ya mmoja.
Mimi nilikuwa last time nilikuwa na mahusiano ya mtu. Mimi ujue kwanza nimedate date watu wengi, alafu baadaye nikasema mbona nachokutana nacho ni kile kile tu, lakini tofauti ya watu. Nikasema ngoja nijaribu kutulia na mtu mmoja. Lakini yule mtu mmoja mimi mahusiano yangu yalikuwa ya distance relationship. Mimi nilikuwa niko Dar, yeye alikuwa mkoani, au vipi? Unajua Dar kuna watoto wazuri kibao. Lakini nafikia hatua ujue unampenda mtu yuko mkoani, unajikaza usicheat kwa hawa watoto wazuri wa Dar ili umsikilizie yeye kutoka mkoani. Alafu akija akikuchukulia poa hivi, wewe utachukulieje?
Inakaa.
Yeye unajua sisi ni wanaume, alafu sisi ndo tuna wanavyosema, lakini sio kwamba najipakulia minyama, kwamba sisi tuna tamaa zaidi kuliko wanawake. Na kwa sababu sisi ndo tunaongoza kuwaitaita sana wanawake, kuwatongoza, so it means kwamba ni kweli sisi ndo tuna tamaa zaidi. Lakini sasa mimi kwenye group la watu wenye tamaa, yani nimekausha na tamaa zangu.
Umejikata bana, hapana.
Yani nasubiri mtu kutoka mkoani. Sijui kama unanielewa. Yani mwanaume nimekaa ndani nasubiri mtu atoke mkoani ili aje mimi nitimize haja zangu. Alafu najikaza kwamba licha ya kuwa na watoto wazuri da, alafu mwanamke anakuja na kuchukulia poa, au labda anakupiga tukio fulani. Yaani utachukulieje? Lakini sasa wanawake wenyewe wanasema wanaume wote ni watoto wa baba mmoja, na sisi tunaona wanawake nao wote ni watoto wa mama mmoja. Lakini mi binafsi sijui, mara nyingi wanapingana na watu kwa sababu kuna mwanamke atakwambia ni wanaume nyie, kuna mwanaume atakwambia ni wanawake nyie. Lakini mi binafsi huwa naona mapenzi kwa ujumla ndio yanayo matukio. Yaani sio kosa la mwanaume, sio kosa la mwanamke, ni kosa la mapenzi kwa ujumla. Mapenzi ndani yake ndo kuna heartbreaking, kuna kufurahi, kuna kuumia, kuna vitu vyote, kuna kuwa single, kuna kuwa na mtu. Lakini haiwezekani wewe ukaingia tu kwenye mapenzi, ukajihusisha kwenye mapenzi, alafu usikubali kuaccept vile vitu vinavyoambatana na mapenzi ambavyo ni maumivu, furaha na kila kitu. Hasa ukikutana na maumivu unasema wanaume miayusho au wanawake miayusho. Ila ukikutana na mtu anayekupa furaha, wale miayusho wote unawasahau. So it means kwamba sio kwamba wanaume wote ni miayusho au wanawake, but yupo tu mmoja ambaye utakutana naye, mtakuwa na chemistry, mtavumiliana ile michakato ya maumivu, furaha na kila kitu. At the end of the day ndo mna make mapenzi ambayo yana, au tunaita strong relationship.
Eh bana, wakumbushe social network na sehemu ambao platform zimebeba mziki wako watakapoweza kupata kirahisi.
Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, go by the name Joh Maker toka MKMB mji kasoro moja blue.
Natumia JOH Maker kwenye social media, social networks zangu zote, JOH Maker, JOHMAKER. Search YouTube pale, subscribe, kazi zinakuja nyingi. Ni cheki Instagram JOH Maker, kuwa na updates kuhusu mimi, keep supporting my music. Najua nina deni kubwa la kuwalipa mashabiki zangu, so this is my time kuwalipa. Ili niwalipe inabidi muone nikiwa nawalipa, so ili muone inabidi mnifollow kwenye kila sehemu, so keep following me. Ambaye ni Mnyamwezi kidogo nitakufollow back ili twende sawa.
Hivi Stamina vipi, mna zinaiva fresh nini?
Stamina, siwezi nikasema zinaiva au haziivi, ila tu namheshimu, is my brother, tumetoka mkoa mmoja kimuziki, ila hatunaga mawasiliano.
Kabisa. Yale mambo ya kusema bana tubebe mkoa wetu, watu wanapambania miji yao.
Yani sio tu tubebe, yani mimi na Stamina hata hatujawahi kukutana almost sijui miaka 2 au 3, ila vile vile mimi na Stamina hatujawahi kugombana kwamba tumekutana tumegombana kitu fulani. No, yani yeye anafanya tu vitu vyake, mimi nafanya vitu vyangu. Ngoma ya Wanasemaje kwanza imefanywa muda mrefu kidogo, tulifanyia Morogoro. Nakumbuka ile ngoma tuliifanya, mimi nilikuwa niko studio, Stamina alikuwa ametoka kwenye show kama sikosei. Before nilikuwa nishamcheki kwamba naomba tufanye ngoma au vipi bana, eh? Tukafanya ngoma ile, nakumbuka usiku ule ule, siku ambayo yeye amefika, alifika, then tukaenda studio tukafanya ngoma. Tulivyofanya ngoma, kila mtu aliplay part yake. Yeye aliplay part, mimi niliplay part yangu. Tukaja tukaachia ngoma. Tulikuwa na bondi nzuri kusema ukweli. Na naweza nikasema kwamba brother alikuwa ananisupport sana kwa kipindi kile, ni support kwenye engo ya kunikunjulia kufanya naye collab for free, naweza nikasema. Kuna baadhi ya connection alikuwa ananitengenezea kwenye kupiga simu. Kwa naweza nikasema aliplay part yake ambayo always nimekuwa nikiappreciate au vipi bana. Lakini bondi yetu kuto kuendelea tena, naweza nikasema maybe ilisababishwa na mimi kurudi shule labda, kwa sababu mimi nilivyorudi shule yeye alikuwa Dar anaendelea na movement zake au vipi. Mimi nilivyorudi Dar nilirudi katika level ya yani kama industry imeshanisahau, so natakiwa nijitafute, nipambane au vipi. Na kwenye kule kupambana haikuwa tena kwenye kumtafuta Stamina, kwa sababu Stamina hakuwa anani manage, hakuwa anawekeza kwenye mziki wangu, lakini support yake ilikuwa kwenye ile ngoma ambayo tulikuwa tumefanya au vipi. Na ile ngoma ilikuwa tayari tumeshafanya way back. Kwa hiyo kilichobaki ilikuwa ni kila mtu kuendelea na movement zake kama kawaida, na ndio kilichokuwa kinatokea. Ila si kwamba tuna ugomvi au tulizinguana. Yani mimi binafsi sikumbuki kama kuna sehemu yoyote ambayo nimewahi kugombana na Stamina, iwe physically au wherever. Kipindi mimi nafanya kazi na Stamina, mimi ndo nilimuomba collab au vipi, lakini nilivyomuomba collab alikuja kugundua kwamba mimi nina talent. Na talent yangu mimi naweza kurap afu naweza kuimba. Naandika vile vile nyimbo za kurap na nyimbo za kuimba. Hata kuna baadhi ya ngoma ambazo zimetoka zingine nimeshiriki kwenye kuandika. Kwa baada ya Stamina kuona vile, ikabidi tushirikiane kwenye vitu vingi. Tulishirikiana kwenye ile ngoma pamoja na ngoma nyingine nyingi. Ukiangalia hiyo ngoma yake ya Mr Bonaventure, mimi nilimpigia chorus. Kwa hiyo ukisearch kwamba Stamina featuring JOH Maker Mr Bonaventure, utakuta ni ngoma ambayo zote tulizirekodi kipindi ambacho tunafanya pamoja zile ngoma ya Wanasemaje na ngoma zingine zote. Mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi naweza kuimba, naweza kurap, lakini watu walinijua rasmi kwenye industry kwa kurap, kwa sababu mashindano yetu ya mwanzo kabisa yale ya Super Nyota yalikuwa ya kurap. Mimi nilishiriki mashindano na kina Yankila. Umeona, tulishinda mimi na kina Yankila, ndo tukazunguka mikoani kote. Kwa hiyo ngoma yangu ya Wai ukiongelea kwenye Madubwana nimeimba, na ni miongoni mwa ngoma naweza nikasema ilifanya vizuri kwenye EP yangu. Kama nilivyosema mwanzo, naweza nikasema ni talent tu na kusapotiwa kwenye kile kizuri ambacho nakifanya. Yeah.
Bana, haina noma mwanangu, imekuwa poa sana kuwa na wewe.
Bless sana, nashukuru kuwa hapa. Endeleeni kunisupport na mimi nitaendelea kudondosha mangoma makali.
Haina noma.
Bless.
Bless.